Kiurahisi hivi.
Kusimamisha bendera tena ya Chadema kwa 2020 kwenye nafasi yako ya ubunge ile ambayo uligombea.
Unajua wakati mwingine nafasi hizi sio kuzitaka wewe. Acha wenzako wapime alafu waseme tunadhani huyu anatufaa. Ukiwa unatangulia unataka wewe, utaanguka tu, au unaweza usifanikiwe, au utafanikiwa kwa kutumia nguvu kubwa sana. Lakini wenzako wakiwapima, ninajua sitakuwa peke yangu, tutakuwa wengi. Sasa miongoni mwa wengi, watu wakisema kwamba bana tunadhani ni fulani, mimi nitasema alhamdulillah na nitamuunga mkono yule fulani kwa sababu ndiye anayeungwa mkono na wengi. Lakini wenzangu akisema hapana ni wewe, sitokuwa na budi kwa sababu ninafanya siasa. Ni kama vile ni dereva. Ukishakuajiriwa wewe ni dereva mahali, huwezi kusema bana mimi umeniajiri kuendesha Land Cruiser tu. Siku Land Cruiser haipo, kuna pickup utaendesha tu mzee, kwa sababu wewe tayari ni dereva. Na mimi ni mwanasiasa. Nikiambiwa nigombee kitongoji, nikiambiwa nigombee udiwani, nikiambiwa nigombee ubunge, nikiambiwa nigombee urais, nikiambiwa nigombee nafasi yote ndani ya chama, so long as ni mwanasiasa na nimekubali kuwa mwanasiasa na hizo ni nyadhifa za kisiasa, niko tayari kulinda heshima ya wenzangu watakaoniamini. Shukrani. Asante sana.
Ni somo kwa watu wote na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama. Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.